Kuna nguvu imeachiliwa sana ya kukomboa watu leo. Kuna nguvu imeachiliwa sana ya kukomboa watu leo, ambalo shetani alikuwa anamiliki katika maisha ya ndoa. Shetani alikuwa anamiliki katika maisha ya ndoa. Yes. Kuna nguvu imeachiliwa, hebu endelea kumkabidhi. Kuna nguvu imeachiliwa, hebu endelea kumkabidhi kwa Mungu. Kuna nguvu imeachiliwa. Kuna kongo ilikuwa imefungwa imeachiliwa. Kuna kongo ilikuwa ni tabia yako naona ni kawaida. Kuna kongo ilikuwa ni tabia yako naona ni kawaida maisha yako. Lakini yupo Mungu anayefungua. Yupo Mungu mume wako. Mungu aliyekuumba ndiye mume wako. Mungu mwenye wivu ndiye mume wako. Yeye mwenye wivu ndiye mume wako. Anaweza kukomboa, anaweza kushika. Yeye ni mwenye wivu juu yako. Amekuonea wivu, maana amekuwa mbali naye muda mrefu. Yesu, Bwana wa Bwana Yesu Kristo. Huyu ndiye mume wetu, huyu ndiye mume wako. Yesu, Bwana wa majeshi ndio jina lake. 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 Kuna kitu anaachilia, kuna kitu anaachilia, kuna kitu anaachilia. Endelea kuingia ndani yake. Kuna jinsi unakombolewa, kuna jinsi maisha yanabadilishwa sasa, kuna jinsi mtazamo wako unabadilishwa, kuna jinsi hatua zako zinakamatwa, kuna jinsi unarejeshewa ndoa yako, unarejeshewa ndoa yako, unarejeshewa maisha yako, unarejeshewa uzao wako, unarejeshewa umiliki wako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, Yesu, yupo Mungu mbinguni, yeye aliye mume, yeye aliye mume, yeye aliye mume anakutoa huko uliko kwenye kongo la miungu, kwenye kongo la miungu. Ulikuwa unajikataa, ulikuwa unajichukia, ulikuwa unajilaumu, ulikuwa unajiona mimi ni nani, mbona sifai? Mume wako anasema unafaa, yeye aliyekuumba anasema unafaa. Kataa hiyo sauti ya shetani, kataa hiyo mawazo ya shetani, kataa hizo fikra za shetani, kataa tabia ya uzinzi na uasherati, kataa tabia ya uzinzi na uasherati ambayo shetani anakutumikisha. Sema, Bwana niokoe, nitoe kwa huyu mwanaume, nitoe kwa huyu mwanaume wa uzinzi na uasherati, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, badilisha njia maisha yangu Yesu. Mlilie Bwana akubadilishe sasa, mlilie Bwana akubadilishe sasa. Yeye anaweza, kwa mwanadamu hawezekani, lakini kwa Mungu. Yes. Yes. Nguvu imeachiliwa. Kuna nguvu imeachiliwa ajabu sana kwa ajili ya kukomboa watu leo. Mahusiano ya mume na mke Mungu anayataka leo. Mahusiano ya mume na mke Mungu anayataka leo kwa mtu. Kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu anataka mahusiano yake. Mungu anataka kuachia uzao kwa watu. Mungu anataka watu waongezeke. Mungu anataka watu wamiliki. Anataka familia zinazomiliki, familia zinazotawala. Mungu anataka, amesema mwenyewe kwamba atatukalisha katika mahali pa amani, katika kikao cha amani, katika maskani iliyo salama. Atakalisha mahali pa pumziko, utulivu. Yeye ni Yesu mwaminifu, kwa jina la Yesu. Yes. Mungu anakurejeshea ndoa. Endelea kuamini na kuomba. Endelea, usiachie wimbo. Yapo mabadiliko yanapita. Ipo nguvu inapita ya kutoa hiyo ndoa yako kwenye mamlaka za giza. Ipo nguvu inapita, usiende, usichoke. Ipo nguvu inapita kukutoa uliko. Iwe ni binti, iwe ni mama, uko kwenye ndoa hujaolewa, umeoa hujaoa, ipo nguvu inapita kukutoa kwenye ndoa ambazo zimekusudia kuyaharibu maisha yako. Yule roho aliyetapanya watoto wako anang'olewa kwenye maisha yako. Huyo roho anayetawanya watoto wako, huyo roho azuiaye wewe kuzaa anatolewa kwenye maisha yako. Yupo Mungu ambaye anamiliki ndoa. Yeye Mungu aliyekuumba ndiye mume wako, anajitambulisha ndiye mume wako. Yes. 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 Yes, ipo nguvu inapita. Bwana komboa. Komboa. Kuna watu wanaketishwa katika ndoa zao. Watu wanaketishwa sasa katika ndoa zao. Kuna watu wanaketishwa katika ndoa zao. Unaketishwa katika ndoa yako, maana ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Mume na mke ni mpango wa Mungu. Kuongezeka kuko hapo. Huyo mume ambaye anakuhangaisha, huyo mke ambaye anakuhangaisha, Juu yake. Kuna nguvu inaachiliwa juu yake. Amini katika maombi haya kwa jina la Yesu Kristo.
Ukombozi halisi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukombozi halisi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukombozi halisi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yes. Ni shetani alikuja tu yaharibu, lakini Mungu anasema nirudie na kurudia.
Komboa, komboa maisha,
Mrudie Mungu kwa maombi leo. Mrudie. Inua hiyo tabia mbele yake, ambia naiacha na kurudia Bwana.
komboa maisha
Yeye anataka kutengeneza upya
Tunakomboa ndoa za watu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Tunakomboa ndoa za binti yule kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunakomboa ndoa za mama yule kwa jina la Yesu.
Wakaolewe, wakaoe kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakomboa ndoa yule na kijana yule kwa jina la Yesu kutoka kwenye vifungo.
Ndoa ya Kristo. Mungu akuoe kwanza.
Tunakomboa kwa jina la Yesu
Tangaza kuolewa kwanza na Mungu aliye mbinguni.
Kristo.
Yes, Jesus. Yes. Yes. Jesus. Nguvu yako. Nguvu yako. Hii ni nguvu ya kuolewa inaachiliwa. Ni nguvu ya kuoa na kuolewa katika Kristo. Nguvu ya Mungu kujitambulisha katika maisha yako kama mume wako imefika.